Naam, karibuni sana katika kipindi hiki cha Kiswahili. Na siku ya leo tutaangazia stadi ya sarufi, na katika stadi yetu ya sarufi tunaenda kuangazia mada ya lugha. Mada ya lugha. Mosi kabisa tuangazie malengo ya kipindi hiki. Malengo ya kipindi hiki. Ifikiapo mwishoni mwa kipindi, mwanafunzi aweze, jambo la kwanza, kutaja lugha mbalimbali, lugha mbali mbali, aweze kutaja lugha mbalimbali. Lengo la pili, mwanafunzi aweze kueleza maana ya lugha, maana ya lugha, aweze kueleza maana ya lugha. Lengo letu la tatu na ambalo ni la mwisho, mwanafunzi aweze kufafanua sifa za lugha, aweze kufafanua sifa za lugha. Hayo ndiyo malengo yetu katika kipindi hiki. Kwa hivyo tutaangazia lengo letu la kwanza. Tutaje mifano mbalimbali ya lugha, tutoe mifano mbalimbali ya lugha, mifano ya lugha mbalimbali, mifano ya lugha mbalimbali. Aha. Mfano wa kwanza kuna Kiswahili. Kiswahili ni lugha, kuna Kiswahili. Mfano wa pili kuna Kimombo. Kimombo ni lugha au Kiingereza. Mfano wa tatu kuna Kiluo. Kiluo. Mfano wa nne kuna Kichina. Kichina. Mfano wa tano kuna Kikuyu. Kikuyu. Aha. Kuna Kiembu na kadhalika. Tunaweza tukatoa mifano maridhawa. Tunaweza tukatoa mifano maridhawa. Kwa hivyo hizo ndizo baadhi ya lugha mbalimbali, zile lugha ambazo tunazifahamu, na kuna mifano zaidi. Sasa nataka tujiulize, je, lugha ni nini? Lugha ni nini? Nasema kuwa lugha ni mfumo. Lugha ni mfumo wa sauti. Lugha ni mfumo wa sauti nasibu. Mfumo wa sauti nasibu zinazotumiwa na jamii, zinazotumiwa na jamii katika mawasiliano, katika mawasiliano, mawasiliano. Ni lugha, lugha ni mfumo wa sauti zinazotumiwa na wanajamii katika mawasiliano. Kwa hivyo nataka tueleze dhana hii. Tukisema kuwa lugha ni mfumo wa sauti tunamaanisha nini? Tukisema lugha ni mfumo wa sauti nasibu zinazotumiwa na jamii katika mawasiliano tunamaanisha nini? Tunaposema kuwa lugha ni mfumo wa sauti, language is a system of sound, inamaanisha kuwa lugha haitumiwi kiholela. Lugha ina viambajengo vyake au vijenzi vyake, na hivi vijenzi lazima viwekwe kwa utaratibu ili tuweze kupata maana inayokusudiwa. Katika Kiswahili tunajua kwamba tuna vijenzi vya lugha na kijenzi cha chini zaidi ni sauti, na sauti huunda silabi. Silabi huunda neno, kisha neno huunda sentensi. Neno huunda sentensi. Kwa hivyo hivi viambajengo lazima viweke kwenye utaratibu ambao unafaa ili tupate maana. Kwa hivyo lugha hatuwezi tukatumia lugha kiholela. Kwa mfano katika sentensi hii, mama Anaenda sokoni, anaenda sokoni, sokoni kununua mboga, nunua mboga. Tunapata maana ni kwa sababu viambajengo hivyo vimewekwa kwenye utaratibu ambao unafaa. Lakini tukibadilisha tuseme mboga kununua mama sokoni anaenda, tutachanganyikiwa, maana inayotakikana haitajitokeza, tutakuwa na maana. Kwa hivyo hatuwezi tukawa na maana. Ukibadilisha neno anaenda, tuangazie neno anaenda, anaenda, na uandike da, da, ana, n, da, na, n. Kwa hivyo katika da na n na, kwa hivyo hatutakuwa na maana kwa sababu kiambajengo cha sauti hapa ama silabi hazijawekwa kwenye utaratibu ambao unafaa katika neno hili ili kuleta maana inayotakikana. Kwa hivyo lugha haitumiwi kiolela kiolela. Jambo la pili tumesema kuwa lugha ni mfumo wa sauti nasibu. Tukisema kwa lugha ni mfumo wa sauti nasibu, tunamaanisha kuwa hakuna uhusiano kati ya jina na kile kinachotajwa. Hakuna uhusiano, samahani, hakuna uhusiano kati ya kinachotajwa, kitajwa na jina lenyewe. Kwa mfano, tuna kifaa ambacho kinaitwa kiti. Kuna mfano hapa. Tuseme tuna kiti hapa. Kifaa hiki hakuna uhusiano kati ya jina na kifaa hiki. Jina tunajua ni kiti, lakini hakuna uhusiano kati ya jina lenyewe na kifaa hiki. Ni watu waliketi chini au wanajamii waliketi chini na kusema kwamba kuanzia leo kifaa hiki tutakuwa tunakiita kiti, tutakuwa tunakiita kiti. Kwa hivyo hakuna uhusiano kati ya kifaa hicho, hiki kifaa ambacho kinaitwa kiti na jina lenyewe. Hata nasi tunaweza tukaipa jina lingine. Tunaweza tukamwona tuseme kuwa mwalimu amekalia mbuzi. Badala ya kusema kuwa mwalimu amekalia kiti, tunasema kuwa mwalimu amekalia mbuzi. Kwa hivyo hakuna uhusiano kati ya neno, kati ya jina kiti na kifaa chenyewe. Hakuna uhusiano kati ya jina la mnyama ng'ombe na huyo mnyama. Alipewa jina tu. Kwa hivyo huo ndio unasibu wa lugha. Jambo la pili, zinazotumiwa na jamii, kumaanisha kuwa jamii ni kundi la watu wanaoishi pamoja na wana itikadi sawa, ni binadamu au wanadamu. Kwa hivyo lugha ni chombo cha binadamu, binadamu ndio wanaweza tumia, wanatumia lugha. Alafu katika mawasiliano wanatumia hii lugha katika mawasiliano. Katika mawasiliano ni kupitisha ujumbe au kupokea ujumbe. Tunapopitisha na kupokea ujumbe, tunapopitisha ujumbe huwa tunatumia lugha. Kwa hivyo natumai tumeelewa dhana ya lugha. Jambo la mwisho tuangazie sifa za lugha. Sifa za lugha. Sifa za lugha. Na sifa ya kwanza tutatumia maana. Sifa ya kwanza ya lugha ni kuwa lugha ni mfumo wa sauti nasibu. Lugha ni mfumo wa sauti, mfumo wa sauti nasibu. Kumaanisha nini? Tulisema kuwa hakuna uhusiano kati ya kitajwa na jina lenyewe. Kwa hivyo hakuna uhusiano kati ya jina na kile ambacho kinachotajwa. Tumepeana mfano wa kiti. Ni wanajamii ndio waliketi chini na kuamua kuwa kuanzia leo kifaa hiki tutakuwa tunakiita kiti. Hata nasi tunaweza tukaamua na tukiite ng'ombe. Badala ya kusema mwalimu amekalia kiti, tutasema mwalimu amekalia ng'ombe. Na badala ya kuita yule mnyama ambaye anaitwa ng'ombe, ng'ombe anakula nyasi, tutasema gari anala nyasi, gari anala nyasi. Badala ya kusema kuwa ng'ombe, tutasema gari, kwa sababu hakuna uhusiano kati ya jina na yule mnyama ambaye anaitwa ng'ombe.
Mifano, sifa nyingine ni kuwa lugha ni chombo cha binadamu. Lugha ni chombo cha binadamu, chombo cha binadamu, cha binadamu. Kumaanisha nini? Tukisema lugha ni chombo cha binadamu, ina maana kuwa ni binadamu pekee ndio ana uwezo wa kutumia lugha. Wanyama hawana lugha. Ng'ombe akitoa mlio boo, ni mlio tu, si lugha. Wanyama hawana lugha. Kwa hivyo ni jambo la kuzingatia sana kwa umakini. Jambo la tatu ni kwamba lugha hutumika katika mawasiliano, katika kupitisha ujumbe na kupokea habari. Kwa hivyo tunasema kuwa lugha ni chombo cha mawasiliano. Lugha ni chombo cha mawasiliano, chombo cha mawasiliano, mawasiliano. Kwa hivyo huwa tunatumia lugha mara nyingi kupitisha ujumbe. Bila lugha hatuwezi tukapitisha ujumbe. Ukitaka mtu akuletee kitu, utatumia lugha. Hey, nani au fulani nisaidie na kifaa fulani au kitu fulani. Kwa hivyo utatumia lugha, utatumia lugha. Jambo la nne ni kwamba lugha hufa, lugha hufa na misamiati yake hupotea. Inamaanisha lugha inapokosa kutumika kwa muda hupoteza misamiati na lugha hiyo hupotea. Kwa mfano, katika kisiwa cha Rusinga na Mfangano kuna jamii ya Wasuba. Hao watu waliishi pale na waliishi na Waluo, lakini lugha hiyo ilikosa kutumika sana hadi hao Wasuba wakaanza kutumia lugha ya Kiluo. Hata siku hizi wanatumia Kiluo, na si rahisi kupata yule ambaye anatumia ile lugha ya Kisuba. Labda upate ajuza au shaibu, wale wakale sana, wao ndio wanaweza wakajua maneno machache kuhusu lugha hiyo. Kwa hivyo lugha inapokosa kutumika kwa muda, lugha hiyo hufa, hupoteza misamiati. Jambo la tano ni kwamba lugha hukua, lugha hukua. Na tunaposema kuwa lugha hukua inamaanisha nini? Kwa mfano, lugha ya Kiswahili imebuni misamiati ya kiteknolojia, imebuni misamiati ya kiteknohama au ya kiteknolojia. Tuko katika karne ya 24 na 21, samahani, na lugha imekuwa, lugha ya Kiswahili imekuwa, imebuni misamiati kama kompyuta, kipatakilishi, kimemeshi, kiunga umbali na kadhalika. Kwa hivyo lugha imekuwa, lugha ya Kiswahili imekuwa na inadhihirisha kuwa lugha inaweza kukua na kubuni misamiati mapya. Hoja la sita ni kwamba lugha huathiri na kuathiriana. Lugha huathiri na kuathiriana. Lugha huathiri, lugha huathiri na kuathiriana, na kuathiriana. Kumaanisha nini? Inamaanisha kuwa lugha moja ina uwezo wa kuathiri lugha nyingine. Kwa mfano, kuna watu wana tatizo la kutamka neno shamba. Badala ya kusema shamba watasema samba. Maanake wameathiriwa na lugha yao ya mama, lugha ya kwanza. Na wengine wana shida ya badala ya kusema reli, atasema leri, maana wameathirika na lugha ya kwanza, lugha ya mama. Kwa hivyo tutasema kuwa lugha ina uwezo wa kuathiri lugha nyingine na pia kuathiriwa na lugha nyingine. Tutasema pia kwani kwa sababu tunaishi katika jamii ambayo inabadilika, tunaishi katika jamii ambayo inabadilika na tunatumia lugha katika jamii hiyo hiyo. Kwa hivyo lugha pia ina uwezo wa kubadilika. Kwa hivyo lugha hubadilika, Lugha hubadilika kutegemea watumizi, wale ambao wanatumia lugha hiyo, matukio katika jamii. Kuna matukio mbalimbali ambayo hutokea katika jamii ya kisiasa na kadhalika. Kwa hivyo, kwa sababu tunaishi katika jamii ambayo inabadilika, bila shaka lugha itabadilika pia. Kwa hivyo hizo ndizo baadhi ya sifa za lugha. Hizo ndizo baadhi ya sifa za lugha. Kwa hivyo tukimalizia, katika kipindi chetu leo tumeangazia maana ya lugha na sifa za lugha. Tukasema kwa lugha ni mfumo wa sauti nasibu zinazotumiwa na wanajamii au jamii katika mawasiliano. Tukaangazia sifa za lugha. Tukasema sifa ya kwanza ni kuwa lugha ni mfumo wa sauti nasibu. Jambo la pili, lugha ni chombo cha binadamu. Jambo la tatu, lugha hutumika katika mawasiliano. Jambo la nne ni kwamba lugha hufa. Jambo la tano ni kuwa lugha hukua. Jambo la sita ni kuwa lugha hubadilika, ni kwa sababu tunaishi katika jamii inayobadilika. Aha. Na jambo lingine la mwisho tukasema kuwa lugha huathiri na huathiriana. Lugha huathiri na huathiriana. Kwa hivyo lugha moja ina uwezo wa kuathiri lugha nyingine. Asanteni sana, hadi katika kipindi kijacho, nawatakia kila la heri. Asante.